Umefanya kazi na Mzee Majuto ambaye tayari ni marehemu, rest in peace.
Naam.
Unaweza ukamzungumziaje ile experience ambayo ulifanya naye wewe kipindi kile yupo hai na hivi leo akiwa hayupo, unaona umepoteza kitu gani, lakini pia ulifaidika na kitu gani wakati umefanya naye?
Mzee Majuto bwana ni alikuwa ni mtu mzuri sana yule mzee. Alikuwa mtu safi sana. Kanifundisha vitu vingi kiukweli. Na kwanza alikuwa mcheshi. Ukifanya naye kazi unafanya kazi umerelax. Alafu unaweza ukafanya kazi hata director akajisahau, lakini akaona. Akakwambia mwanangu pale unatakiwa ungefanya hivi, ufanya hivi, fanya hivi. Unaona? Unafanya. Na alikuwa sio mchoyo wa idea kidogo na nini. Kwa hiyo Mzee Majuto alikuwa ni mtu mzuri. Mimi kanifundisha vitu vingi sana kwenye kazi. Hata masuala ya mapatano ya bei tu kwenye makazi yetu tunapatapatana bei, kanifundisha.
Yeah. Okay.
Umeona? Kanifundisha msimamo wa msanii wa comedy na jinsi anavyotakiwa awe. Umeona? Kwa kunipa story mbalimbali alivyoanza mpaka alipofikia. Umeona? Na mimi akasema na wewe mimi alisema yeye alianza kijana, anasema walikuwa mpunga kipindi kile.
Au mchache.
Alisema amekuja kupata vumba mzee, umri umeenda yeye. Anasema wewe fadhali wewe kidogo bado umo kwa mbali, au sio bana?
Bado na safari.
Bado una safari. Kwa hiyo kaza kuanzia hapo. Na hicho kitu kilinisaidia sana sana sana. Mzee wetu ananiambia kwenye bei. Mimi bei zangu zilikuwa za kawaida, yani unakuta sasa una ile mwanangu una hofu, yani hii dili nikiacha kesho dili itakuja kweli nyingine. Sasa mzee akasema mwanangu we, weka msimamo wa bei, weka bei kali nzuri, sio bei kali, yani bei nzuri ambayo na wewe itakunufaisha. Umeona? Kwa sababu wamekuja kukutafuta, maana kuna jambo wameliona. Kwa hiyo weka bei tu nzuri, si ndio? Sio kusema labda eti ni bei moja kubwa, yani bei ambayo na wewe utanufaika kidogo kutokana na kazi yako. Kama wakikataa, si ndio bwana? Vumilia, hautokufa, utakaa, watajikatakata, lakini watakuja tu, watazoea.
Yeah.
Umeona? Akanipa mifano mingi. Umeona?
Yeah.
Mara mwisho nilipaga mfano paka wa mzee baba na mtu mmoja wa Bongo Flava.
Yeah.
Akanipa akasema, alitangaza kabisa, sema mimi bila teni sifanyi show yako. Watu waka hakuna wewe teni hata afanye huyo ndo ameisha, ndo kaisha.
Kweli
Lakini mwanangu mbona paka 30 anafanya.
anafanya.
Umeona? Kwa hiyo aliweka msimamo. Na mimi mzee katika mambo aliyofundisha kwenye mambo ya bei.